Watu wengi tunapenda kuzidishiwa na hayo mengine tulioahidiwa kwamba tutazidishiwa, right? Either unataka maisha mazuri, kila mtu anataka maisha mazuri anyway. Unataka kula vizuri, kuvaa vizuri, uishi kwenye nyumba nzuri, uwe na gari nzuri, lakini kabla hayo uliambiwa utazidishiwa, ila lazima kwanza utafute ufalme wa Mungu. Maanake utafute kumjua Mungu, uweze kuishi kwa maono na mitazamo ya kimungu ambayo utaitoa wapi? Yako kwenye neno lake, yako kwenye Biblia, miongozo yote, ahadi, sheria, kanuni, kila kitu kiko kwenye Biblia. Lakini huwa tunapita, tuna jump, tunaruka, unarukia yale ambayo ya kuzidishiwa. Hapana, ya kuzidishiwa yanakuja baada ya kuwa umetekeleza wajibu wako. Ya kuzidishiwa yanakuja ukiwa umeshafanya yale unayotakiwa kufanya. Je, unajua ufalme wa Mungu unafanana vipi? Unajua na unafuata huo ufalme wa Mungu? Manake kwa maneno mafupi, tafsiri yangu ni kwamba ufalme wa Mungu ni kufanya yale yanayompendeza Mungu. Umtendee jirani yako, ndugu yako, mtu yoyote kama vile ungependa kutendewa. Unapokuwa umeajiriwa, fanya ile kazi ya watu kwa uaminifu, ifanye kana kwamba ni ya kwako. Ndivyo ninavyowaambiaga wadada wa kazi. Usiende ukalea watoto wa watu au familia ya watu kama vile yani, napita tu, niko hapa napewa hela yangu. Kwa hiyo utapiga watoto wa watu, utawalisha vibaya. Tunaona kwenye mitandao wengine wanaweka vyakula, wanaweka uchafu kwenye vyakula. Huo sio kuishi kwenye ufalme wa Mungu, huko ni kufanya mambo ambayo ni ya shetani. So kama utafanya yale ambayo ni ya haki, then you're good to go. Hayo mengine tumeshaahidiwa, tutabarikiwa. Tufanye, of course, tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu hiyo ndio yani hiyo ndio kitu namba moja, especially wanawake. Fanya kazi kwa bidii. Asikwambie mtu, oh, mwanamke hukuumbwa kufanya kazi, oh, mwanamke wewe uliumbwa tu uhudumiwe na mwanaume. Hapana, hakipo hicho kitu kwenye Biblia. Mwanaume atahudumia kama anajitambua na kama sehemu ya yani akijitambua tu hivyo vitu atavifanya. Kwa hiyo mwanamke hutaki kukaa kwa mategemeo na matarajio ya kuhudumiwa. Ukikutana na mtu sahihi anayemjua Mungu, anayejitambua, atafanya hivyo vitu. Lakini huku kutana naye pia haitakiwi maisha yako yawe yani ya ajabu ajabu, kwa sababu umekutana na mtu ambaye hajitambui. Sasa wengine wengi mnateseka kwa sababu hiyo. We umesha ambiwa na kuaminishwa kwamba wewe mwanamke hutakiwi kufanya kazi. Hakuna hicho kitu. Neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile. Na Mungu kitu kikubwa kabisa cha kwanza alichotupa kukifanya ni kuwa ukisoma kitabu cha Mwanzo pale, wakati Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, waende wakaitawale dunia. Kwa mfano wa Mungu akawaumba mwanamke na mwanaume, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke. Sasa ni wote mwanamke na mwanaume, na kuzaa na kuongezeka sio watoto, ni kila kitu, biashara, kwenye ndoa, kwenye kwenye mafanikio, kwenye kila kitu, kuzaa na kuongezeka. Hiyo ni maagizo ambayo Mungu alitupa. Kwa hiyo uendelee kujifunza. Ndio maana ya utafute ufalme wa Mungu na haki yake. Kutafuta ni kutafuta maarifa, kutafuta kujua kwamba kwenye ufalme wa Mungu maisha yanakwendaje, vitu vinafanyikaje. Ndio maana ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na sio tu kuomba. Mtu mwingine anajua kwenda kanisani tu ndio nishautafuta ufalme wa Mungu. Hapana, na kutafuta, kustudy, kuunderstand, kujifunza kwamba huu ufalme wa Mungu ni nini, nitajuaje nimeupata na unafanyaje kazi. Hivyo vitu ni muhimu sana ya kujua. Ukijua utakuwa free. So happy happy new year guys. Mwanzo wa mwaka mambo ni mengi kweli kweli, lakini yote katika yote tunayopanga kuyafanya, tumtangulize Mungu kwa kutafuta ufalme wake na haki yake, na hayo mengine tutazidishiwa. Yeah. Okay, thank you. Mwe na mwaka mpya mwema eh. Okay, bye.